Huenda kwa hapa Afrika ukawa ufahamu kwamba kuna wasanii wengi ambao wana majina lakini pia wamefanya vitu vikubwa ndani ya game ya mziki wa Afropop. Ukawa unawafahamu akina Davido, ukawa unafahamu akina Wizkid, ukawa unafahamu akina Joeboy, akina Fireboy, akina Diamond Platnumz, lakini ifahamike kwamba kuna wasanii wengi ambao wanafanya poa hapa ndani nje ya mipaka ya Afrika ambao pia wameweza kurecognize kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize. Sasa kama wewe ni mgeni, huenda jina Abednego likawa ni jina ambalo ni geni, I mean jina YARED NEGU huenda likawa ni jina geni kwako, lakini kwa wale sisi ambao tunafuatilia muziki vizuri wa hapa Afrika tunamfahamu YARED NEGU ni nani na the way ambavyo ameweza kukitendea kiwanda cha muziki wa Afropop. Sasa in case you don't know, mtu mzima YARED NEGU, kabla sijaweza kwenda mbali, ni kwamba ameweza kuappreciate kile kitu ambacho Harmonize amekifanya katika album yake ambayo inafahamika kama High School, ikiwa ni album ya pili kutoka kwa msanii Rajabu Abdul Kahali, wengi tukimfahamu kama Harmonize. Na in case you don't know, mtu mzima YARED NEGU alizaliwa siku ya tarehe 20 Disemba na hii ilikuwa ni mwaka 1993 mpaka this time around ana miaka 27. Amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Merkato ambalo linapatikana kule Addis Ababa nchini Ethiopia, huku akiwa anaimba muziki wa pop, lakini pia ni msanii mkubwa kutokea nchini Ethiopia. Yani ukifika Ethiopia ukimzungumzia Diamond Platnumz wa Ethiopia utakuwa umemzungumzia YARED NEGU all the way from Ethiopia, huku akiwa ni mwimbaji lakini pia ni mwigizaji, ni director, lakini pia ni dancer. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima YARED NEGU career yake ya kimuziki ilianza mwaka 2005 mpaka mwaka 2014 akiwa ni kama dancer, na amewahi kuyatumikia makundi tofauti tofauti ya dance huko nchini Ethiopia, ikiwemo kundi la Last Theater ambapo aliweza kupata umaarufu mkubwa akiwa kama dancer. Lakini ilipofika mwaka 2015 mtu mzima YARED NEGU aliona sio kesi wala sio dawa, aliweza kurelease single yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Yebeligni, moja kati ya single ambayo iliweza kupata umaarufu mkubwa nchini Ethiopia pamoja na nje ya mipaka ya Ethiopia. Lakini pia mwaka huo huo akaweza kutoa ngoma nyingine ambayo ilifahamika kama Yemekato Alada ambayo aliachia mwaka huo 2015. Mpaka this time around anazo hit song nyingi ambazo zimewahi kufanya vizuri ikiwemo Yebeliguni ya Yemekato Alada, lakini ya Gute, Zelelea, Ulumu Agele, Chemele, Adimera pamoja na Zora ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kutoka kwa mtu mzima YARED NEGU. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya kuonesha the way ambavyo ameweza ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Monenga Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Nataka nikusogeze nacho, lakini kumbuka mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tashajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout kwa net kutoka 254 Kenya, mmekuwa mkishow love la kutosha kupitia katika comment section kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya, na hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic. Lakini pia shout kwa net kutokea 256 Uganda, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Mmekuwa mkishow love na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, bila kuwasahau ni tukitokea hapa ndani mipaka ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania. Pia mmekuwa mkishow love. Kwa hiyo ukishaona maandishi chini ya video bado ni mekundu na ukayabonyeza, utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. As I told you before kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale ma infotainment yote makala ambayo yanafanya poa kabisa from January to December, Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale ma infotainment yote makali. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima YARED NEGU ameona sio kesi wala sio dawa, akaweza kuposti ile cover ya album ya mtu mzima Harmonize, as we all know, November 5 mwaka 2021 mtu mzima Harmonize ameweza kuachia cover ya albamu yake ambayo inafahamika kama High School, na cover hiyo ni moja kati ya album bora kutoka kwa mtu mzima Harmonize, kutokana kwamba ni album ambayo imeweza kusheheni nyimbo 20, lakini huyu mtu Abednego the way from I mean YARED NEGU all the way from Ethiopia ameona sio kesi na kuweza kui post Lakini mtu mzima Harmonize pia ameweza kushow love kwa kuweza kulipost kupitia katika Insta story. Hii ndio love ambayo tumekuwa tukitegemea kutoka kwa wasanii kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Afrika, the way ambavyo wamekuwa wakishare ideas tofauti, the way ambavyo wamekuwa wakishare mawazo, lakini pia kusapotiana pale ambapo wanakuwa wameachia albums, wamekuwa wameachia singles, lakini wamekuwa wakiachia videos na vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na music career moja kwa moja. Ni kitu ambacho tunapenda kumpongeza mtu mzima Yared Negu pamoja na mtu mzima Harmonize kwa ushirikiano ambao wameweza kuonesha. Lakini pia kitu kizuri, ukitoa kitu kizuri lazima kiweze kupokea support, haijalishi kinapokea support kutoka wapi, lakini pia kitu kizuri kinajiuza, as I told you before, kutokana kwamba album ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ni moja kati ya album ambayo ina ujazo mkubwa, nikizungumzia ukubwa wa mashairi yaliyomo katika ngoma hiyo, lakini ukizungumzia upande mzima wa production pamoja na mixing na sound engineering, the way ambavyo imekaa katika ngoma zote, kama umebahatika kuzisikia, ni moja kati ya vitu ambavyo uwezi ukavipingia maendeleo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba albamu hii ngoma ambazo tayari watu wengi wameweza kuzielewa ni pamoja na ngoma ya Mdomo ambayo ni track namba 12 ambayo mtu mzima Harmonize ni track ya Mdomo imekaa namba 10 katika track list ya ngoma ambazo zipo katika album ya High School, huku akiwa amemshikisha mtu mzima Ibrahim na Mpunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, tukimfahamu kama Ibla au itimeka wa ngoma nyingi nyingi. This time around sasa ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambazo zimependwa, lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama Mtaji, ngoma namba 7, ngoma ambayo Harmonize ameweza kumwimba ex girlfriend wake si mwingine mtu mzima Kajala. Lakini pia kuna ngoma kama Turn Up ambayo imekaa namba 6, pia watu wameweza kuielewa. Ngoma namba 5 ambayo inafahamika kama Waya amemshikisha mtu mzima Sarkodie, pia ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi wameweza kuipokea kwa mikono miwili. Ngoma ambayo inafahamika kama Muziki imekaa namba 18, ni moja kati ya ngoma safi pia kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar from Mtwara, Tanzania. Lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama Kamaliza ya mtu mzima Sholo Mwamba. Ngoma namba 20 ya Teacher pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kupokelewa kwa mikono miwili kutoka kwa mashabiki wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu mapema leo ni kwamba tayari amesha tease mtu mzima Jeshi amesha tease kuachia video kadhaa kutoka katika albamu yake, ambapo amesema ataweza kuachia album 3 kutoka katika albamu yake hii ya High School na ataweza kuziachia siku moja. Kwa hiyo anawauliza mashabiki waweze kutaja ni ngoma gani ambayo wangeweza kupenda iweze kuachiwa video. Watu wengi naona wanataja Mtaji pamoja na ngoma ambayo inafahamika kama Mdomo. So let us wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi. Je, atatanguliza kuachia ngoma zipi? Sisi tutapokea kwa chochote ambacho ataweza kukiachia na tuna bless zile aso zake, the way ambavyo amekuwa akitake over kwenye game la muziki wa hapa Bongo. Lakini ifahamike kabisa kwamba siku ya tarehe 13 mtu mzima Jeshi ataenda kupiga show yake katika eneo ambalo linafahamika kama Dallas, Texas, ambalo linapatikana nchini Marekani. Kwa hiyo nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na kushare.